Siku ya tarehe 23 ilikuwa ni siku ambayo yenye furaha kwa upande wa Simba, lakini vile vile pia ilikuwa ni siku yenye huzuni kwa upande wa Simba. Pia kwa kuondoka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya mechi baina yao Simba na Mtibwa Sugar kwa kuwachapa bao 2-0. So ilikuwa ni siku ya furaha, palikuwa na matukio mengi ambayo yaliendelea, lakini vile vile waliweza kutoa zawadi kwa mashabiki, lakini walimwakilisha shabiki mmoja tu kubeba ile zawadi kwa ujumla kwa mashabiki wenzia, ambayo zawadi hiyo alibahatika kupata mtoto ambao walipatiwa tisheti iliyoandikwa asante wana Simba wote, ambao hiyo tisheti alipewa mtoto kama zawadi aweze kuwakilisha wanasimba wote au mashabiki wote wa Simba. Lakini tukio siku hiyo ambayo ilifanyika, show mbalimbali ziliendelea. Pia alipata nafasi ya CEO huyo mwanadada kabisa machachari wa Simba ambaye anayejitoa vizuri kwa upande wa Simba, aliweza kuwasalimia pia mashabiki hiyo siku tarehe 23 ambayo ilifanyika katika viwanja vya Mkapa. Lakini vile vile pia ilikuwa ni siku ya huzuni kwa namna gani, maana walienda kumwaga Wawa Sultani huyo ambaye ameenda kuaga kabisa kuwepo tena katika timu hiyo ya Simba. Aliweza kuaga mashabiki kwa uchungu, watu wamelia, watu wameumia. Amewaga maskari wake kwa uchungu mkubwa sana kuondoka katika timu hiyo ya Simba baada ya kuitumikia takribani miaka 5 kwa kufanya vyema kabisa. Ni beki moja mzuri sana, alikuwa anaweza kuzuia mipira mbalimbali isiweze kuzuru goli lao, hivyo aliweza kuaga mashabiki zao kwa uchungu, na watu wamempa heshima kubwa sana Wawa kwa kumaliza mkataba wake na kuondoka katika klabu hiyo ya Simba na kwenda tena kuanza safari nyingine katika klabu nyingine. Tunajua mpira ni mchezo, mchezo ambao leo hupo hapa, kesho haupo hapa. Kwa hiyo basi Wawa naye pia ilikuwa ni siku yake bwana ya kuwaaga mashabiki kwa uchungu mkubwa sana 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 sana, lakini vile vile pia ameondoka na furaha ya kupata mabao mawili, furaha ya kupata mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, kati ya Simba na Mtibwa Sugar ambao ameondoka Simba na mabao 2-0. Lakini vile vile ilikuwa ni mechi ya mwisho Simba katika swala zima la kucheza au katika swala zima la michuano hii. Simba nao ilikuwa ndo mara yao ya mwisho, lakini wamejiondokea na bao lao kwa mbili, kwamba 2 Simba 0 Mtibwa Sugar. Ilikuwa furaha kubwa, pia ilikuwa ni huzuni kwa wana Simba wote, maana wamemwaga huyu sultani wao, beki wao mzuri kabisa aliyetumikia vema kabisa timu hii ya Simba. Wawa ameaga kwa uchungu, nadhani kama unavyoona pichani hapo, anatamani kulia, kufanya machozi kabisa kuyatoa, lakini tu anajikaza, maana ni timu ameshakuwa kama mwenyeji sasa, ameshakuwa kama ni mtu wa hapa Tanzania. Lakini sasa amepata nafasi tena, ameondoka, amemaliza mkataba wake, anaanza kuanza safari nyingine tena, amerudi kwao huko nchini kuendelea na mpira kama kawaida. Nikujuze tu kwamba hii ni Ayoma Media, tunakuletea zile ambazo ziko hot, zimetrend ndani na nje Tanzania. Basi cha kufanya tu ni kutoka katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kucomment, kushusha maoni yako hapo, inakuwa ni bora zaidi. Lakini vile vile kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.